Sawa, wana ukuu wa Afrika, jina langu naitwa Nico. Kwa mara nyingine tena niko na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu Isaya, karibu sana, mchambuzi wa masuala ya kivita.
Asante sana. Mhm.
Yeah, kuna mambo mengine hapa tunataka tuendelee kuyachambua na tupate kuyaelewa vizuri kabisa kwamba kule Israeli wazee wa Gaza wanatumia silaha za Israeli kuwapiga Waisraeli wenyewe.
Mm. Mm.
Sasa ni silaha gani hizi ambazo wanatumia na kwa namna gani na ni kwa nini imekuwa hivyo?
Mhm. Wale wazee wa Gaza sio watu wa kuwabeza hata kidogo, na ninashangaa nyinyi ambao mnasema wale ni kikundi cha wahuni, labda ni kwa sababu hamuujui muziki wake, lakini kuna yale mabomu ambayo yalikataa ku detonate, lakini pia vile vile kuna yani hawa Wayahudi wakitupa yale makombora, yale mabaki yanayobakia, maana ndio taarifa iliyoko, yale mabaki yanayobakia wanayachukua wao, wanaenda kumodify.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Kumodify.
Ujue wazee wa Gaza wana silaha, lakini wanatumia pia na silaha za kienyeji walizozitengeneza kwa ajili ya kupambana na nani?
Yeah.
Na Myahudi. Ndio pale nikawa nakuambia hata hii ambayo wameibadilisha ilikuwa ni ya kupigia magari ya kijeshi wakati wa vita vile vya nini, okay, ni silaha kutokea kule Umoja wa Kisoviet.
Yeah.
Kwa hiyo wao wamezi develop zaidi na zile silaha zinakuwa zinaweza kutumika kwa ajili ya kulipulia vifaru na pamoja na makatapila ya Israeli. Kwa hiyo ndio maana sasa taarifa iliyoko ni kuwa wanachukua Kiingereza waita dudes. Sasa si Kiswahili tutahitaji, lakini ni kama wanachukua aina fulani ya material kwenye zile silaha, alafu wanatengeneza silaha zao, alafu wanazigeuza upande wa wapi? Upande wa Israeli. Kwa hiyo pale Myahudi manake anachemka. Kwa nini anachemka? Kwa sababu zile zile silaha ambazo ndo anawapiga nazo, na wao hawa wazee wa Gaza wakifika hasa kwenye kambi ambazo alikuwepo Myahudi, kwa sababu mapigano ni makali, na mpaka sasa tunaambiwa kuwa udhibiti wa mji wa Gaza uko chini ya wazee wa Gaza.
Wazee wa Gaza.
Kwa sababu ndo maana serikali hii ya Israeli walikuwa wanamlaumu Netanyahu kuwa anapigana vita lakini hana mikakati, hana mipango kuwa je, baada ya vita ni nini ambacho kinatakiwa kitokee. Kwa matokeo yake sasa ule udhibiti tena wa mji wa nini wa Gaza au ukanda wa Gaza unabaki mikononi mwa nani? Unabaki mikononi mwa hawa wazee wa Gaza. Kwa ndio mambo namna yalivyo. Kwa hiyo sasa tunapoongea kuwa hawa wazee wa Gaza sio watu wa kawaida au sio watu wa kubeza, matokeo yake ndio hayo. Kwa kifupi, silaha za Israeli zinampiga yeye mwenyewe Israeli, kwa sababu wao wakizichukua wanaenda wanafanya manuva, hata kama wamekuta silaha imeharibika, yani wao wana utaalamu, sijui wamejifunzia wapi, sijui ni nani kawafundisha, lakini wana utaalamu wa kuitengeneza tena ile silaha alafu na kuifanya iweze kufanya nini, iweze kwenda. Nimewahi kuona mabomu ya asili ya Gaza na wanatumia kama chupa hivi, chupa alafu na hivi visimu hivi vya kibatani hivi viko kama hivi vinokia hivi, alafu sijui wanaunganishaje na waya na nini.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa yani haijulikani hadi haieleweki, yani wanatengeneza mabomu ya asili ambayo ndio yanasababisha kule sasa vita vinakuwa sio vita. Na unaona gharama pia wanayoitumia wazee wa Gaza ni gharama kidogo, kwa sababu wanatengeneza silaha zenye ufanisi mkubwa kwa gharama ndogo, ndio maana zinaleta madhara upande wa pili.
Yeah, lakini kuna kitu tulikisikia kwamba hawa wazee wa Gaza waliwahi kuingia kwenye mifumo ya Israeli miaka 10 nyuma kabla hawajaanza kushambulia. Hii ilikuwaje?
Ni kwa muda wa miaka 10 mpaka wanakuja kufanya lile shambulio, ni kwa muda wa miaka mingapi?
Yeah.
Miaka 10.
Miaka 10.
Na kulikuwa wakati wa ile tarehe 7 mwezi wa 10 wakawa wamesema kuwa hawa wazee wa Gaza waliua watu 1400. Kidogo idadi ikapungua ikaja mpaka 1200. Lakini kimsingi walioua watu wale ni taifa la Israeli. Waliwauaje? Waliwaua kwa sababu walipaniki baada ya taarifa kuambiwa kuwa pale pamevamiwa, wazee wa Gaza tayari wako ndani ya nyumba. Kwa hiyo wao bila kufikiria sasa, kwa sababu wamereact, wakatumia ndege.
Za polisi kuanza kushambulia pale. Kwa hiyo wakajikuta hapo wanaua mpaka raia wao. Umeelewa? Ndio maana unaona kwenye nyumba moja kulipatikana maiti za hawa wazee wa Gaza, lakini na maiti za Wayahudi. Sasa uwezo ukaniambia kuwa wazee wa Gaza waliwapiga wazee wa Gaza. Ni kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo unaweza kukuta wao kama hawa wasinge react vile, hawa wazee wa Gaza wangechukua mateka, lakini idadi ya mauaji isingekuwa kubwa kama ambavyo tumeambiwa. Kwa hiyo kuanzia pale siku ile inaonekana kabisa hawa watu walikuwa wanaingia kwenye system za taifa la Israeli bila Israeli kujua au bila Mossad kujua. Kwa hiyo wanaingia na nini, kwa unajua mtu akiingia kwenye system yako na ni system ya ulinzi, kwa manaka anaweza akapekua mafaili yako akajua una mipango gani, unapanga nini na ni kitu gani unachokipangilia, alafu baada ya hapo ukashangaa mambo yanaenda kama yalivyoenda. Kwa muda wa miaka kama 10 hivi, taarifa zinasema kuwa hawa wazee wa Gaza wamekuwa wakiwachunguza Israeli bila wao Israeli kujua, na ndio maana ikawa ni rahisi kuwavamia kwa sababu wanajua mipango ya nani, ya Israeli, kwa sababu kwa intelijensia ya Israeli ilikuwa sio rahisi kwa wazee wa Gaza kuweza kuivamia Israeli na kuweza kupiga pale Ashkelon kwa intelijensia namna ilivyo, kwa sababu wale jamaa wana intelijensia kali sana. Mossad unaambiwaga ndo shirika la kijasusi ambalo ni bora sana, yaani hata CIA sidhani kama wana nini wanafika pale, ingawa wanashirikiana. Kuna CIA, kuna MI5, MI6, lakini kuna hiyo Mossad yenyewe na wanashirikiana kwa sababu ndivyo walivyo hivyo, na ushirika wa namna hiyo. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo, lakini nikuambie pia kitu kingine kuwa kesi ile ambayo Waafrika Kusini walikuwa wameipeleka mahakamani, basi mahakama imefikia uamuzi kuwa Israeli anatakiwa asitishe vita kwa sababu imeonekana kweli ile anafanya mauaji pale Gaza.
Asitishe.
Kwa hiyo Afrika Kusini ndugu zetu wamefaulu katika hilo. Lakini naye Netanyahu ameapa kula sahani moja na Afrika Kusini.
Tena.
Ameapa na katika matokeo ya namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo Netanyahu alichokifanya kwanza amesitisha safari za ndege kutokea Israeli kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo lakini usitishwaji utaanza mwezi wa 4.
Lakini kila kilicho imara huwa kina udhaifu wake. Tumeona jeshi la Israeli linasifika sana kwa ubora na kila kitu. Lakini wazee wa Gaza waliweza kuingia kwenye mifumo yao na bado kwenye hii vita inaendelea kuwatandika watu wa Israeli. Udhaifu mkubwa wa Israeli na jeshi lake uko wapi?
Ukumbuke kitu kimoja kuwa wewe unapokuwa bora, kuna watu wengine pia wanaendelea kuwa bora vile vile. Umeona mtaalamu Vladimir Putin amekuja kutuonyesha namna ambavyo Marekani ina matobo matobo. Ndio maana wanasemaga acha inyeshe tujue wapi panapovuja. Sasa baada ya Putin kunyesha mvua ya makombora huku Ukraine, ndio tumejua kumbe wapi panapovuja. Lakini siku zote sikuwa tunaamini Marekani ni namba moja. Siku zote sikuwa tunaamini Marekani haguswi. Lakini vipi Putin amewezaje? Haya, kuna huyu nini askofu mkuu huyu Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Mpaka juzi hapa anafanya majaribio ya kombora la kwenye maji la nyuklia. Umeona, yani kuwa lile yani likipiga hata kama ni bandari inasambaratika yote. Likipiga meli inasambaratika yote. Umeona, na hiyo ni baada ya kuwa alifanya ile uzinduzi wa lile kombora linaloitwa Hwasong-18. Alafu wa Marekani kama kumjibu Marekani, Korea ya Kusini pamoja na Japan, na wao wakafanya mazoezi ya kijeshi ya pamoja. Walipofanya vile, jamaa akaja na hii ya kwenye maji sasa. Amekuja na hiyo ya kwenye maji inaitwa Haeil dash 25 sijui ngapi ngapi nimesahau. Lakini Haeil maana yake ni tsunami. Kwa Kikorea ni tsunami. Kwa amekuja na hiyo, yani ikipiga hapa, yani hiyo inatokea kama nini? Kama tsunami. Kwa hiyo manake wewe unapokuwa bora, kuna watu na wao wanajitengeneza kuwa bora zaidi. Kwa ndio maana unaona Marekani anabaki tu kubweka kama mbwa kibogoyo ambaye hana meno tena. Kwa nini? Kwa sababu Marekani ya miaka ile ya 1960 sio Marekani ya sasa, kwa sababu watu wanakuwa, teknolojia inakuwa, watu wanaendelea kujipanga zaidi, na watu wakishajua adui yangu ni fulani, ndio maana yake. Kwa hiyo hata unapouliza kuwa udhaifu wa Israeli uko wapi, Israeli sio kuwa ni dhaifu, hapana. Hata jeshi la Israeli sio kuwa ni dhaifu. Jeshi la Israeli lina nguvu sana. Umeelewa? Jeshi la IDF wana nguvu sana. Ila tu walisahau kuwa watu wengine pia na wao pia vile vile wanafanyaje? Wanakuwa. Wewe unapokuwa ukumbuke kuna watu wengine wadogo zako na wao wanafanya nini? Na wao wanakuwa.
Wanakuwa.
Alafu usije ukashangaa siku moja mmekutana ulingoni sasa, we dogo wewe, si ndio tulikuwa tunakubeba mgongoni? Kesha kuwa sio dogo tena huyo saa hizo. Kwa hiyo ndilo hiyo, sio kwamba wana udhaifu au nini, hapana.
Yeah. Sasa kwenye hilo swala la South Africa na kuwekewa vikwazo na Israeli. Yeah. Kuna mwingiliano ambao wa kiuchumi ambao kati ya Israeli na South Africa, kama endapo safari zikisitishwa, wakiwekeana beli ya namna hiyo, wataathiriana kiuchumi.
Uchumi kwa upande mmoja lazima uathirike.
Yeah.
Yes, maana vikwazo vinapokuja lazima mtu ayumbe.
Yeah.
Otherwise awe amekuwa amejipanga sana kama Vladimir Putin. Kwa sababu Vladimir Putin yuko kaa kitunguu, unakikata afu unalia mwenyewe. Umeona? Yani ndivyo alivyo. Lakini kwa mataifa mengine obviously lazima utayumba. Lazima kutakuwa na kuyumba kwa sababu sasa ni kitu kinaondolewa. Unaona hata kama Zimbabwe miaka ile walipo nani Mugabe alipowatimua Waingereza na akawapa mashamba wazawa wakamuwekea vikwazo nini, Zimbabwe iliyumba. Lakini sasa vikwazo huwa vinafanya kazi kwenye nchi ambazo ni nchi masikini. Ila kwa watu waliojitambua vikwazo havifanyi kazi. Ndio maana unaona vikwazo haviwezi kufanya kazi kwa Korea Kaskazini kwa sababu ni mtu amefanya nini? Amejitambua. Kwa hiyo kutakuwa na kuyumba kidogo kwa sababu Israeli akiweka vikwazo it means na mataifa mengine pia wataweka vikwazo pia kwa sababu ya upande ambao huyu Afrika Kusini ameuchagua. Amechagua upande gani? Ni upande wa BRICS, ambao BRICS ni mahasimu wakubwa na Umoja wa Ulaya, mahasimu wakubwa na Marekani. Kwa hiyo ndio maana, lakini sasa maadam tunasema kuwa ikiwa Putin yuko upande wako ni nani aliye juu yako? Sasa kwa sababu Putin yuko upande wa Afrika Kusini, nani tena aliye juu ya Afrika Kusini? Wasitishe tu ndege zao hizo.
Yeah. Lakini kuna uwezekano mkubwa kama Israel inaweza ikawashambulia kivita South Africa.
Hamna uwezekano huo.
Yeah.
Watafanya figisu figisu. Ni mbali sana kutokea Israeli mpaka uende Afrika Kusini. Wanaweza, lakini sio ile kama ambayo ina nini, kwa sababu unajua hii Afrika Kusini inakuwa ni kama amemdhalilisha Israeli.
Yeah.
Kwa sababu Israeli anajichukulia ndio yuko juu ya sheria, alafu leo Mwafrika akakushtaki, alafu na mahakama imepitia kweli, imeona ushahidi uliopelekwa ni ukweli kabisa, we ni muuaji, na wakaambiwa wasitishe vita, kitu ambacho Netanyahu hataki kusikia. Kwa hiyo ndo maana unaona wanajaribu kubumba bumba. Mimi nakushukuru bwana, asante sana.
Aise, nashukuru sana mwalimu. Asante sana. Ibana, mimi naitwa Nico, nilikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.